Unaweza ukajisegregate na utajiri, ukafikiri utajiri sio sehemu ya maisha yako. Ingekuwa Mungu hapendi utajiri, maana yake mbinguni kungekuwa kama wapi? Kijiji gani ambacho ni kibaya kabisa? Kuna nyumba za matope tu. Ni wapi? Moshi sehemu gani? Eh? Sehemu gani? Wewe taja tu hiyo sehemu. Mbingu ingekuwa imejengwa na tumatope tope, lakini hatujafika mbinguni. Tunasema njia za mbinguni zimejengwa kwa dhahabu safi. Hivi wewe nyumba yako ukiezeka kwa, yani tofali iwe dhahabu, watu wanakuchukuliaje? Eh? Kama sema tutakwenda mbinguni hivyo hivyo. Sikiliza, umekuja madhabahuni, kama unataka kupona utapona. Unataka upako wa kunena kwa lugha utanena. Unataka uone vitu rohoni utaona. Na unataka upate fedha utapata. Hapa pana kila kitu. Muulize mwenzako unachagua nini? Rohoni, uko rohoni kuliko hata Paulo, kuliko hata Petro. Akiletwa Petro hapa mkaingia kwenye maombi unamtoa ndugu. Lakini kwenye ulimwengu wa kumiliki sifuri. Anakwambia hivi, baada ya mwezi kama mmoja zikatokea fursa. Benki wakasema tunasaidia watu, tunakopesha watu wasio na nini? Wasio na uchumi mzuri. Yaani watu wanaoishi hali ya chini kabisa. Akwambia nikaenda pale. Nilipoenda pale, namwambia meneja wa benki, mimi sina kitu, yani sijawahi kufanya biashara. Akwambia yani najieleza hivyo bado nikapewa hela milioni 2. Nikarudi kwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, nimepewa milioni 2 lakini sijui cha kufanya. Akasema si una upako wa kuona maandiko? Maanake sasa Mungu anataka uhamishe upako huo uhamie kwenye nini? Fanya biashara. Akwambia baada ya muda mfupi nikaona bahasha yake ya fungu la 10 limebadilika. Mtu ambaye alikuwa hatoi sadaka, akwambia fungu lake la 10 nikawa naona milioni 1 ya Kenya. Hivi unajua milioni 1 ya Kenya ni hela nyingi sana. 500 ya Kenya ni 10,000. Sasa milioni 1 ni shilingi ngapi? Akwambia ambaye alikuwa hana kitu kabisa, lakini alikuwa na upako. Muulize mwenzako unachagua nini? Huna kitu kabisa. Maisha yako ni magumu, huwezi kutoa sadaka. Una kochi lina kunguni, lete tulitoe nini? Sadaka ya kuteketezwa pale. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunachukua tule tugodoro tulichochanika chanika na ile nani tunachoma pale. Tunasema Bwana pokea moshi. Baada ya miaka 2 tutakuta kuna sofa za milioni 2. Sema amina. Sema amina. Lete kagodoro tufanye sadaka kuteketezwa, upate inchi 10 kwa jina la Yesu. Kwa sababu tuwezi kumpa mtu, tutafanyaje pale nje? Sadaka kufanyaje? Nimeupenda ufunuo. Kwa hiyo hakuna mtu, kama unataka kubaki maskini wewe, hata kama una bakuli moja mbovu, lete tuiteketeze pale, Bwana akupatie kazi. Ila lakini pia muulize mwenzako, unauonaje ufunuo? Hauna kitu chochote nyumbani. Umeelewa? Usiseme kibovu, lete. Sio lazima tumpe mtu, tutateketeza. Tumuombe Mungu apokee moshi, sadaka ya moshi, ili baraka zije kwako kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako ni mtu anayetembea ama anayekimbia. Mwambie. Kwa hiyo shetani hawezi kumzuia mtu aliyelala au aliyekaa. Anamzuia mtu anayefanyaje? Anayetembea. Kwenye circumstance ya kawaida, kwenye hali ya kawaida, kwa wale waliosoma hata darasa la 5C wanajua kwamba dunia inajizungusha yenyewe katika muhimili wake, maanake dunia inazunguka. Ni kweli uongo? Hata kama umeishia darasa la 5C umefundishwa hivi kwamba dunia inajizungusha kwenye muhimili wake. Kwa hiyo dunia haijasimama. Hapa tulipo tunazunguka, tunatembea na dunia kwenye sayansi ya kawaida. Kwa sababu, kwa nini unatakiwa uanze kutembea? Kwa sababu mafanikio yako hayako nyuma, Huduma yako haiko nyuma, uzima wako hauko nyuma, uko mbele. Manake ili ufike mbele ukutane na mafanikio lazima utembee. Ndio maana tunasema shetani anawarudisha watu nyuma, sio anawapeleka nini mbele, kwa sababu mbele kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani, kwa sababu shetani ni roho, anaweza kujua vitu vya kiroho. Sema vitu vya kiroho. Hujanielewa? Shetani ni roho, anaweza kujua vitu vya kiroho, akajua direction hii unayokwenda, huko mbele unakokwenda kuna mafanikio. Kwa hiyo anachofanya anazuia. Anapozungumzia habari ya kuzuia, hautamwona shetani mwenye mapembe amezuia. Atatumia watu, atatumia hali au mazingira kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa 2, Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 2. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Zitakujilia na kukupata. Sema zitakujilia na kukupata. Hii Biblia ya Kiswahili huwaga haielezei vizuri sana, kwa sababu walio tafsiri, walioandika hii Biblia ya Kiswahili ni Wapemba fulani hivi, walitafsiri kutoka kwenye maneno ya Kigiriki wakaleta huku, au kutoka kwenye King James kuleta huku. Lakini Biblia ya Kiingereza anasema baraka hizi zitakuja na ku overcome, ku overtake. Kwa maana shetani anajua kabisa baraka ziko mbele. Baraka ziko wapi? Ziko mbele ya mtu, haziko nyuma. Shetani anaanza vizuizi mapema wakati anajua kabisa kule mbele kuna baraka. Anaanza kushindana na Yesu akiwa tumboni, akijua kule mbele ni mfalme wa wafalme. Anaanza kushindana na mtoto akiwa tumboni, akijua baadaye huyu ni mhubiri mkubwa. Anaanza kuzuia, anaangalia zile baraka zilizo mbele, yeye anazuia. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nikwambie kitu. Kuna mtu anaweza akawa anatembea kuelekea kwenye baraka zake, anapozikaribia shetani huwaga anajua. Unanielewa eh? Shetani huwaga anafanyaje? Anajua. Sema anajua. Wakati unazikaribia, umefika karibu kuzifikia baraka, yeye anasimama mbele, ana overtake, anazuia. Wewe unabaki ng'amboni, yeye amebaki na baraka ipo karibu na wewe. Maana yake akiondoka tu nafikia. Hivyo vipindi nitakueleza baadaye kwamba unapokaribia baraka zako nini huwa kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema na baraka hizi zitakuja, zitakutangulia, zitakutangulia ili uzifuate na kuzipata. Unanielewa sawa sawa? Ndio maana kamwe, sema kamwe, mtu mvivu hawezi pata baraka zozote. Kwa nini? Ni lazima atoke aende akutane na nini? Mtu mvivu hawezi kupata baraka. Mshike mwenzako mwambie, mtu mvivu hawezi kupata baraka yoyote. Mshike tena mwambie, mtu mvivu. Mtu mvivu ana misababu mingi. Choma chapati moto, kabeba matofali mazito, chimba mitaro inanuka, nenda kiwandani, kazi ngumu. Mtu mvivu. Na nakwambia kama unaishi na mtu mvivu, muache njaa. Biblia imeruhusu afe, asiyefanya kazi na afe. Sasa kama usipokula si ufe. Kwa kweli mtu ambaye unatakiwa kumhurumia ni mtu anayelala mchana, ama otherwise awe ametoka kazini. Alilala usiku na mchana unaona oh. Baraka zake ziko mbele.
Yeye amesinzia mwaka wa kwanza, amesinzia mwaka wa pili, amesinzia mwaka wa tatu, ziko mbele na yeye amekaa, nazo zimesimama zinamsubiria aende. Simama uende kwa jina la Yesu, simama uende kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Umejituliza tu, unasema nina degree, hutafuti kazi, lazima ufuate baraka. Haleluya. Unasema tu yani mimi nina ubunifu wa biashara, afu unakoroma, utakufa. Ndio maana tukifikia hatua ya kusema vitu na sasa, yaani huyu ni viti tu. Sikiliza, watu walio na baraka wanafurahi, wanasema naongeza baraka. Na wewe ambaye unafurahia kutoa kwa sababu ya baraka, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Mwingine michango ikipungua anasema mchungaji, mbona hatujapitisha michango? Yaani anatamani kutoa, kwa sababu ndani ya kutoa kuna kupokea, anajua kuna kuziendea baraka. Kataa. Ninakwambia hivi, kuna siku niliongea nikasema 2000 ni mtaji. Kama hujui muulize George. Akupeleke mahali penye biashara ya 2000 na utafanikiwa. Upige makofi wewe. Na msubiri Bwana akinishushia baraka nitaanza biashara ndani ya 50,000. Huna akili za kiroho. Bwana, fungua akili yako kwa jina Yesu. Funguka. Ni bora kushinda njaa wiki moja, ile 10,000 unayoachiwa ile ufanye biashara kwa jina la Yesu. Unanielewa sawa sawa wewe? Asilimia ya masikini waliookoka kwenda mbinguni ni 0. I prove to you. Unanielewa sawa sawa? Wewe jibariki na umasikini wako, useme namshukuru Bwana ananena kwa lugha, hutaingia. Masikini ana dhambi nyingi. Akiona mwenzake amevaa vizuri anasema yeye tu anavaa nguo mpya, ameumia kwa sababu hana hela ya kufanyaje. Nakasema anyway, kama alivyopendeza na mimi naenda kufanya vile kwa sababu zipo. Haleluya! Sikiliza wewe, lazima uamke, amka, amka, amka kwa jina Yesu. Zifuate baraka zako. Haleluya! Umekaa tu unalialia. Bwana ameachilia baraka, amezipeleka mbele. Ndio maana wana wa Israeli walipoomba kwa habari ya mana ije, Mungu aliwaambia hivi, mahali utakapotupa jiwe, jiwe itakapolishia ndipo utaokota kutoka pale mpaka pale, ndio sehemu yako ya kujidai. Kwa hiyo ukitupa jiwe kama umekaa hapo utakufa njaa na mana zipo. Nakwambia mana ipo na unakufa njaa. Wewe mtu anasema tu wakati huu kipindi hiki ni kigumu. Wewe kipindi kimeanza kuwa kigumu toka kwa Magufuli, toka kwa Kikwete mpaka leo, kwa sababu hujawahi kufanya kazi. Somo limekuwa gumu hivyo hivyo. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojifunza leo, shetani kwa kweli amenizuia. Toka shetani hajakuzuia wewe, hujaanza hata safari. Hawa nao zungumzia wamezuiliwa, yani ni kwamba anafanya biashara inafeli, anataka kufanya kazi, yani anaenda na move, alafu anazuiliwa. Wewe uliyelala haujaanza safari, maana yake hujazuiliwa. Amka uanze kwenda, na kwa sababu umejua hivi hata kuzuia tena. Hii somo linanihusu mimi. Mimi na vizuizi vya kichawi kwa kweli, lakini usingizi wako unaisha saa 5. Vizuizi gani unavyo? Unajua wakati Yona ameenda kwa chini ya mizigo amelala, hata wasiookoka walienda kumshangaa, akasema una nini wewe ulalaye? Amka ukurupuke katika usingizi wako. Muulize mwenzako, una nini wewe ulalaye? Mpaka uanze kuona mvi ndio uchangamuke. Unanielewa sawa sawa? Ninasema baada ya somo hili ninaona kuna vitu vinaenda kuamka ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaona kuna jambo linaenda kutokea, na liamke, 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 liamke kwa jina la Yesu. Kama watu watafanya kazi, kanisa hili litakuwa blessed. Hata unasema ninakuabudu Bwana. Unaweza kuingia rohoni, unajua nina 20,000 hapa, nikitoka hapa napitia nyama naenda kula, lakini ninakuabudu. Jana huja. Changamka, inuka, ufuate baraka zako, ondoa vizuizi, uende mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna Kama utaingia rohoni kwa sababu ya madeni, utalia kilio kwa sababu ya madeni. Si kwamba roho wa Bwana ameingia ndani yako. Kwa sababu hapa tu naabudu. Kuna message inaingia kusema ukitoka hapo ibadani nimekuona, uniletee 20,000 yangu hapo unathamini. Unaingia rohoni wapi? Hapa sasa dunia tunayo ziki, lakini jipeni moyo. Hey, tashinda tu, hilo sio jaribu. Umelita, you have created your problem. Mwambie umetengeneza tatizo. Wake up. Wake up in the name of Jesus. Wake up. Simama uende kwa jina la Yesu. Fanya chochote uende kwa jina la Yesu. Sikiliza. Hata kama una binti hana shughuli nyumbani, mwambie apike maandazi. Yakishindikana, pika kachori. Imeshindikana, kauze matembele. Amegomea. Mwambie rudi kijijini kalime. Kwa sababu mjini hapakufaa. Wewe unataka tu kuwa perfect. Amka kwa jina la Yesu. Wake up in the name of Jesus. Anakuletea sababu, kachori moto, kutembeza matembele, jua kali, kiwandani, hey, kule kuna moshi, unaambia kalime. Let us survive for the fittest. Manake mahali unapokaa ili usurvive lazima uwe na nguvu. Bwana akupe nguvu za kusurvive. Ukishindwa utaanguka. Ukitembea anasema walokole wana power kiroho, wana power kifedha. Sema si babaishi. Nakumbusha 10,000 yangu, njoo uchukue sasa hivi, nilikuwa nimesahau tu kwa sababu ya hela nyingi nilizonazo. Njoo uchukue. Hata kubabaisha tena. Lakini unaanza kusema samahani, niko chini ya miguu yangu. Anasema unafanya nini hapo kwenye miguu yangu? Toka. Ulokole wa namna hii, tafute pengine usafi. Mwambie mwenzako katafute pengine usafi. Umefinyiliwa. Hapo sema tunaye Bwana wa majeshi. Majeshi gani huyo? Mimi nasema hivi, amka. Kaka mtu Mungu ainue watu. Mtu anasema hivi, mimi nitasimamisha tofali 20,000 peke yangu. Tunajua kabisa kuna baraka hapa zimekuja. Inawezekana, sikiliza, nakwambia elimu haitakusaidia wewe kufanikiwa. Mwingine anasingizia kwamba ningefika form 4, ningefika form 6. Sikiliza, Balesa hajafika hata form 1. Ana akili tu. Mungu amekupa akili. Tumia akili kwa jina la Yesu. Wakati nipo form 1, baba yangu akafa. Shindwa. Hivi unajua wanaoajiri watu ni wale ambao hawakusoma shule. Nakwambia una degree ngapi? Njoo nikague. Yeye mwenye hana hata moja. Lakini ana nini? Ana hela. Huwa nazo kwa jina la Yesu. Acha excuse kwamba sijui nini sikusoma shule. Hapana. Kuna vitu hata unapoomba Mungu anaona unamsingizia. Anajua huyu anateseka kwa ujinga wake. Kuna vyeti utafute kazi. Unasema Bwana shusha kazi. Shusha kazi. We utaomba mpaka Yesu anarudi. Nataka niwaibie siri wanawake. Mwanaume akiona mwanamke anajishughulisha na ana hela zake, dharau inapungua. Haujanielewa? Si unipigie makofi kama unanielewa. Dharau inafanyaje? Kwa sababu kuna wanaume wengine ambao akili yao ni ndogo kama ulezi. Anakuchokoza makusudi kwa sababu anajua kesho huna hela, utamsemesha asubuhi. Anaamka amenuna hapa, anajiandaa tu, anaenda kuoga, hapa anaondoka. Sasa unafikiria mezani hamna, unamchungulia tu kwenye shuka. We, mbona naona hujapitia hapo mezani, anasema kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingine zinagoma kuheshimika tu kwa sababu wewe mama, yani ni hivi. Asinipigie makofi kama naelewa. Umenyosha tu kwa mkono. Sina sindiria, sina liwigi, sina lini, sina lini. Yaani unaongea mpaka vitu vingine. Sikiliza, kuna vitu vingine ukiomba hata kwa mume wako ni aibu.
Kwa maana Mungu amekupa mikono ufanye. Haleluya! Kuna wakati atakwama yule, akikwama yeye gari haliendi. Hapana. Unaomba mpaka vitu vya ajabu. Unaweza kusema sasa unaondokaje? Ondokaje? Ambia naondoka kwa mguu wa kushoto. Anakuambia leo tarehe ngapi? Anasema leo si tarehe 6. Wewe mbona huelewaji mpaka nifafanue? Kumbe una hela yako, unaenda tu dukani, nipe vitu vya kujihifadhia, wanakupa yeye hata ajui. Kuna vitu vingine you create, una create tatizo wewe mwenyewe. Si upige makofi. Mume wako analipa ada, mume wako chakula, mume wako nguo zako. Sikiliza basi, hata siku moja na wewe unafanya kazi, mletee hata kasuruali, aseme angalau changamka mama, acha kusubaasuba, umekaa kaa, simama uende kwa jina la Yesu. Wanawake wanaomcha Bwana ni jeshi kubwa, na Mungu ameweka kitu. Sikiliza, mpaka vijana wale wajinga wajinga wanaolewa na wanawake kwa sababu anasema eti, na vijana nao vigezo, anasema natafuta mwanamke mwenye gari. Please, kichaa. Ni kijana nimekaa tu pale inabadilisha TV inchi 40, nasema TV yetu kubwa halijaweka hata 100. Siku akikufukuza, mimi nasema kweli, kuna vijana in term kwamba wanaoa wanaolewa, kwa sababu ukifuatilia kwa undani, mke amemsaidia kulipa mahari. Ukimsaidia kwa undani, sherehe amebeba yeye. Ukimsaidia kwa kumfuatia kwa undani, unakuta nyumba anayoishi ni ya nani? Nani ameolewa? Position ya Adamu ibaki pale. Position ya Adamu ibaki pale. Ili uitwe mwanaume lazima uwe. Sikiliza, hata kama umemkuta mke wako ana nyumba, sema wewe hii pangisha tukapange ili niitwe mwanaume kwa jina la Yesu Kristo. Utaosha vyombo, utadeki pale, utashangaa mke wangu kufanya nikujengee nyumba na kudekia nikudekie. Wewe vipi? Ah, basi kuna shida. Sema vizuizi toka. Wanawake walivyoumbwa, mimi siwalaumu. Mwanamke alivyoumbwa, akishachukua nafasi ya Adamu atakudharau, kwa sababu ndivyo walivyoumbwa. Wameumbwa kuwa chini, akiwa juu kutawala. Mwanaume komaa kutafuta hela, na utafute mtu ambaye hana hela kukuzidi. Akikuzidi, you are in trouble. Kataa mwanaume kuwa Eva, kataa, chukua position yako. Lazima usimame ufanye kitu, uende kwa jina la Yesu. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 9. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake kwenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, karibu na Baal-Sefoni. Mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakalilia Bwana. Haleluya. Tunapozungumzia habari ya vizuizi, kuna vizuizi vya namna nyingi sana. Kuna vizuizi ambavyo vinakuja kama bahari au mto. Kuna vizuizi vinavyokuja kama geti. Kuna vizuizi vinavyokuja kama mlango uliofungwa. Kuna vizuizi vinavyokuja kama ukuta uliofungwa. Kuna vizuizi vya namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja sema nilikuwa kwenye maono, nilikuwa kwenye ndoto, nikaona navuka mto. Ule mto ulikuwa umejaa, navuka nini? Navuka mto. Sema navuka mto. Wakati naelekea kufika ng'ambo, likaibuka libamba limoja likubwa, linataka kufanyaje?
Linataka kunimeza. Nikageuka, nikaogelea, nikarudi nilikotoka. Nilipoogelea nilikotoka kwenye ndoto, nikasema kwa nini nimezuiliwa vuka? Nikaenda tena nikavuka. Maana yake nini? Kuna watu waga wanaota hivyo, anaogelea kwenye mto, labda anakutana na mamba anamzuia, au mto ni mkubwa anashindwa kuvuka, au bahari kwenye ulimwengu wa roho, au anaogelea kwenye bahari alafu havuki. Yaani unaota upo katikati ya bahari unaogelea, lakini mpaka unakuja kushtuka hujafanyaje? Hujavuka. Unajua kuna kizuizi kwenye ulimwengu wa roho ambacho kimekuja in term of bahari au mto. Manake ni lazima ujue kwamba kuna mahali usipoomba hautavuka. Kuna mtu alishawahi kunisimulia, nilikuwa naogelea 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 mpaka nikaishiwa nguvu, baadaye nikashtuka kwenye bahari. Maana yake huyu kuna jambo ambalo hawezi kuvuka mpaka aombe. Kwa hiyo sasa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, hii ndiyo safari tunayoizungumzia. Safari yako ya kuelekea mafanikio ambayo Mungu amekupa ni safari ya kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Manake Kanaani ni sehemu ya pumziko, mahali ambapo utapata kila kitu, mahali ambapo utalima na ardhi itakupa mazao, utafanya biashara na biashara itakupa faida. Manake pale mahali panaitwa Kanaani. Walipokuwa wanatoka Misri wanaenda Kanaani, walikutana na kikwazo cha kwanza, kizuizi, bahari. Kawaida ya kizuizi kinapokuja kinaambatana na hali ya kukata tamaa. Unanielewa sawa sawa? Yaani unapokaribia kuanza kuvuka kizuizi unaambatana na kukata nini? Tamaa. Ukiendelea kusoma pale chini mstari wa 11, 13 na 14, utaona wana wa Israeli wakamnung'unikia nani? Musa. Wakasema, ulituleta huku ili tufie jangwani kwa sababu Misri hakukuwa na mahali pa kuzika. Wakasahau ukuu wa Mungu. Watu wengi wanapotembea na Mungu, wanapokutana kikwazo, badala ya kukiondoa kikwazo wanaanza kumlaumu nani? Mungu. Unanielewa sawa sawa? Hiki ni kikwazo aina ya bahari, lakini pia kuna vikwazo vingine kadha wa kadha. Kwa sababu ya nani? Ya wana wa nini? Wa Israeli. Umeelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Badilika, usiache kwenda kushoto, usiache kwenda kulia, upate kufanikiwa sana. Ukiganda tu utakuwa na mafanikio ya muda, alafu kipindi kikija kibaya unakula mtaji wote. Unanielewa sawa sawa eh? Ikija kipindi cha joto unapanda, unakwenda 100,000, 200,000, 300,000. Kipindi cha baridi unakomana maji, unakula mtaji wote. Usiache kwenda, ugeuke, usiache kwenda upande wa na upande wa upate kufanikiwa. Tafsiri yake kwamba nyanya zimegoma, uza maembe, maembe yamegoma, fanya biashara ya nguo, nguo zimegoma, ndio kugeuka kushoto na kulia. Using'ang'anie mahali pamoja. Amka, amka, amka kwa jina la Yesu, amka. Wakati biashara yako, sikiliza, watu wenye akili waga wanatumia changamoto kupata hela. Umeelewa? Wakati mnaanza kuziba pua changamoto hiyo, watu wakatengeneza barakoa. Sio fursa. Wewe unalia corona, mwenzako anaingiza. Kagua changamoto za watu, ugumu wa watu, wewe tengeneza fursa. Bwana akupe akili ya kuangalia fursa. Yaani ukifika mahali unasema uwe na akili unique. Utakuta mtu anauza matikiti, matikiti, unaenda kufuata matikiti. Hiyo ni akili ya kuazima. Umeelewa eh? Tigo pesa, tigo pesa, tigo pesa, tigo pesa, tigo. Mpaka jioni hujafanya transaction hata moja. Unasema biashara ngumu, huna akili, umeiga. Na yule ataendelea kufanya kwa sababu ndio mbunifu. Angalia fursa. Umeelewa? Angalia fursa. Basi hata kama nataka kuiga advance. Unamuuliza unafanya biashara gani? Sikiliza. Biashara yenye baraka ndani ya miaka miwili inakuwa imeshaonekana kwamba hii inakupeleka wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana mafanikio utamwona vitu vyake anavyovipangilia habadiliki badiliki ovyo. Leo nakula mlenda, hata kama una milioni umeipangilia vitu vingine, kwa sababu hela isipokuwa na matumizi maalum utaiona ni nyingi. Unaweza ukaenda kwa mtu ana milioni 10 ukamwomba asikupe, alafu kaanza kusema ni mchoyo. Sikiliza, haimtoshi. Ila wewe ambaye huna kitu inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitaka hela isikuchanganye, iweke kwenye nini? Matumizi. Iweke kwenye nini? Yaani umepata milioni 10, ukipiga mahesabu kiwanja labda milioni 7, nikinunua tofali sina hata hela. Hautaanza kuhangaika nina hela, nina hela, kwa sababu imeshaingia kwenye mahesabu, haijatosha. Ukiweka kwenye mfumo wa kula ukasema nikiwa natoa 10,000 10,000 ni siku ngapi? Na sensi ya kwanza ya masikini anawaza kula kuliko nini? Unanielewa? Anawaza nini? Kuna mama mmoja alishawahi kuanguka njaa. Njaa. Sema njaa. Alikuwa ni supplier wa Pepsi na Coca-Cola. Yaani anachukua mzigo mkubwa, magari kama 5 10, yale makubwa masemitela, anapeleka mikoani. Maana yake ni tajiri. Akaanguka. Alipopelekwa Muhimbili, walipompima akasema mbona huna ugonjwa? Sasa hivi huyu mama amekula. Walipomwekea chakula akazinduka. Wakasema ulikula? Akasema toka juzi sijala. Wamemkuta na burungutu la nini? La hela. Haoni kama kula nini? Wewe ukipata sijui sikuku nitapata wapi? Sijui nini. Sikiliza, ondoa hiyo mind wewe. Tafuta kwanza kutafuta fedha, kumtumikia Mungu. Ndio maana hata tukisema tufunge, mpaka usiwe na kitu ndio unafunga. Kuna mtu akisema ninafunga leo, amechungulia unga hamna, amechungulia maharage hamna, akiangalia mfukoni ana 255, anaamua uongo, leo natangaza maombi. Mungu hayapokei. Using'ang'anie mahali, yaani upo tu kwembe, nifanye biashara pale pale, nitengeneze kabanda. Yawezekana mbele yako ni Mbezi, mbele yako ni Kimara, mbele yako ni Kariakoo, mbele yako ni Mbeya, mbele yako ni Arusha. Tafuta mbele yako, omba Mungu akuoneshe wapi pana baraka. Umeng'ang'ania mahali pamegoma, ujue baraka zako ziko mahali. Kuna mahali unaweza ukastruggle miaka 10, ukienda mahali pengine unafanikiwa kirahisi. Unanielewa sawa sawa eh? Sio sema hapa hapa ndo Bwana alipo ni. Amekuita wapi? Unafanya biashara kwembe. Muombe Bwana kwamba hapa ni sehemu sahihi, ndipo mbele yangu hapa au mbele yangu ni Mbezi au Malamba au wapi. Tafuta mahali Bwana akuonesha uende mbele. Unanielewa eh? Umefanya biashara kwa kwanza kwembe, kamekufa. Kamekufa. Jete kamekufa. Ukianza kuinuka tu kwa sababu umezungukwa na watu wasio na kitu, mawivu kibao. Hama! Hamisha biashara yako, uingie tu uende ukafanye biashara, umtumikie Mungu hivyo. Eti anajifanya ana gari. Kuwa na gari waga watu hawajifanyi, wananunua. Wewe jifanye ununue. Eti anajifanya ana gari, eti anajifanya ana nyumba, na wewe jifanye uwe nayo. Kuna process. Unanielewa eh? Mtu akikwambia eti unajifanya una hela, unamwambia na wewe jifanye uwe nayo. Uone kama kujifanya unaweza ukapata nini? Kuna makauli mengine yasikuumize. Wewe angalia mambo ya msingi kwenye maisha yangu, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Vizuizi vyovyote, watu wowote wanaotumika kama vizuizi, yale maroho yaliyo ndani yao, kwa jina la Yesu ninayaondosha, ninayatosha kwa jina la Yesu. Toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo inavuka, inakwenda, inakwenda, inakwenda. Naondosha kila kizuizi kwa jina la Yesu. Toeka kila kizuizi, toeka, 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 toeka Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninavuka, ninavuka kila kikwazo, ninakwenda, sema nakwenda, ninakwenda kwa jina Yesu, inakwenda kwa jina Yesu, inakwenda kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina Yesu, inakwenda, inakwenda kwenye afya yangu, kwa jina Yesu, sema ninakwenda. Asante kwa kuwa umefungua watoto hao. Hakuna atakayebakia pale alipo. Ninaona kuna mama anainuka, ninaona kuna binti anainuka, ninaona kuna kijana anainuka baada ya ibada hii Bwana, katika jina la Yesu. Wale watu aliowapoteza Bwana ukamrudishie tena kwa jina la Yesu. Na wale Bwana ambao hawajapata watu wa kuwainua, watume watu wakawainue, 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 wakainue kwa jina la Yesu. Ukainuliwe kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Sema amen.